Kijana mmoja wa miaka 25 ameteketea hadi kufa akiwa ndani ya nyumba yake eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu. Kulingana na familia ya marehemu Peter Ngugi, moto huo ulianza mwendo wa saa 3 usiku, saa chache tu baada ya Ngugi kuingia kwake kutoka kazini. Kamanda wa polisi eneo la Kabete, Joseph Muriuki, amesema ameanzisha uchunguzi wa kisa hicho.
Kijana mwenyewe alikuwa ametoka kazini, alikuwa amechoka, kuja akalala kidogo, akakisha mshumaa. Mshumaa ndio saa ingine ilianguka ikachoma vitu vya kulalia, makondoro na vitu vingine ya nyumba. Kwa hivyo alichomeka mpaka akaisha, na hiyo moto ilisambaza kwa nyumba ingine ya ndugu yake, na hata hiyo nyumba imechomeka kabisa.
One person succumbed because of that fire, and is a male adult aged 25 years. The DCIO team took up the samples of the scene, and we want to establish the cause of the fire because the samples will reveal what caused the fire.